The reason why Mwanyagetinge leadership is failing. The leadership doesn't even meet the people that have been given a tender. You need to call those people in a meeting, instruct them how they are going to distribute, how they are going to handle the tender. Hakuna mtu aliita hata meeting akasema, "Oh, tunasikia ni wewe umepewa tenda na huyu na huyu na huyu." Ati kuna secretary, sijui kuna sijui whatever whatever, kuna president, kuna vice president, kuna sijui nini nini. Hao watu wote ni bure. It's nonsense. Mwanyagetinge leadership is total nonsense. If they can't sit down with the people they are giving contract, wawajue. Unasikia namuuliza swali anasema hanijui, hata hajawahi niona, but he can proudly say my name up there. Mwanyagetinge will get in trouble one day and these people will be accounted for everything they are doing and just throwing names all over and connecting Caston with all the names. Mimi watoe yangu hapo. Kampuni ndio hii, kama ilienda ikaandikwa check, ikaenda hiyo check ikaenda ikawekwa kwa bank ambayo iliwekwa, sio banki yangu, sina banki ya hii kampuni, sijui hiyo ni bank gani na sijawahi pokea check.
Mpenzi mtazamaji, mwana MGN, nimekusalimia popote ulipo, karibu katika MGN TV. Leo tumepiga kambi katika maeneo ya Usigo ambayo inapatikana Minnesota. Nimealikwa siku ya leo na mwenzetu tukaweze kuzungumza mawili matatu. Kwa hivyo popote ulipo, tafuta mahali ambapo ni tulivu, ongeza volume yako ya simu ama televisheni ili ukaweze kutupata barabara kutoka vyumba vyetu vya matangazo. Kulikuwa na scandal ya Mwanyagetinge kuhusu kutumiwa vibaya kwa mali ya umma. Kulikuwa na grants ambazo zilitolewa ya kusupply food kama unga, mboga na tenda zingine. Kuna watu ambao walifanya application ya tenda, wengine wakapewa, wengine hawakupewa kwa njia ya halali kulingana na report. Sasa mwenzetu hapa kuna malalamishi kwamba yeye alikuwa mmoja wa wale ambao walifanya application na hakupewa tenda, hakupewa hiyo kazi ya kusupply unga ama vyakula vyovyote, lakini alikuwa katika orodha kwamba ni mmoja wa wale watu ambao wamekula pesa za Mwanyagetinge. Ndugu, kabla tujaendelea, wewe ni nani na malalamishi yako ni yapi baadaye?
Mi ni Enoch Kerandi Ong'era. Wengi walisikia hiyo jina, walitaja Enoch Kerandi. Pia mimi ni member wa Mwanyagetinge,
Mmoja wa wale ambao mmeipa pesa za Mwanyagetinge.
Wale ambao walitajwa. Wale ambao walitajwa ambao wamekula pesa ya unga ya Mwanyagetinge na kampuni zao.
Walitajwa, ehe. Ya Mwanyagetinge, ehe.
Sasa actually niliangalia hiyo clip. I don't know huyo mzee, sijui jina lake,
Nyamasege, the secretary general mwenye alikuwa anatangaza.
Yule ambaye aliulizwa maswali hakuwa anajibu hata maswali,
Makambi, ehe.
Ndiye anaitwa Makambi. So tulikuja kupata kutoka kwa rafiki. Mke wangu ananiambia hata wewe unajua pia ukikula pesa na hujaletea mke nyumbani inakuwa shida.
Atakuuliza ulipeleka wapi?
Hiyo pesa ulipeleka wapi? Nasikia mlikula pesa hapa ya unga. Nikamwambia hiyo mimi sijasikia, akanitumia clip nikaangalia. Kurudi kwa Mwanyagetinge nikaona hiyo clip iko hapo. Jina yangu imekuwa mentioned with the food supply company, which that's my company. And I'm the owner. Wakataja na Moses, Moses being Caston's nephew. Wakaongeza na Caston hapo ndani. Wakasema tulipewa tenda.
Kabla hujaendelea, umesema Moses ni nephew wa Caston.
Yeah. Yes, ni nephew wa Caston.
Alafu na wewe kulingana na hiyo clip ukiangalia clip kama hii.
Yeah.
Huyu anasema wewe ni relative wa Caston.
Na wakati orodha ilikuwa inatolewa kwa zile pesa Kastoni amechukua na relatives zake, wewe ulikuwa mmoja wa relatives wa Kastoni. Wewe ni cousin ya Kastoni, ni mtoto ama ni nani?
Umemuita Nyamasege ama muita nani?
Mwenye alikuwa anatangaza.
Yeah.
Nyamasege.
So Nyamasege ndiye atajua hiyo ataniweka wapi kwa familia ya Caston. So
Unamaanisha nini? Are you not related?
I'm not related to Caston. I'm friend to Moses. And I work with Moses. That company that was mentioned there, hiyo ya, let me get the form. I have it with me here. I'm the owner of the company. It's Food Distribution LLC. This is tax forms. That's EIN number form. This is the certificate for the business. So that certificate for that business.
Kwa hivyo hii ndio certificate of the business.
Yes. Food Distribution LLC.
Sasa hii ndio ya IRS.
Yeah, EIN, Yeah, EIN number.
ya taxes. EIN number. Na hii ni certificate yako wewe ndiye mwenyewe.
Mimi ndio mwenyewe.
Sasa hii address ni ya nani? Kwa sababu walikuwa wanasema address ilikuwa ya Caston.
Yeah, nitawapanga moja kwa moja. Ukiangalia kwa hapa, unaona name of the owners, who is on top?
Enoch Ongera.
And then who is a co-owner?
Moses Joseph Momanyi.
Do you see Caston's name here?
There is no Caston's name. It's right here. Sisomi vitu zangu. It's right there.
So, my company ilikuwa mentioned wakati walikuwa wanajitetea huko. Pesa zilienda wapi? Kampuni gani zilipewa tenda? Wakasema kampuni yangu ilipewa tenda na ilipewa tenda through Caston. Mimi na Moses tumefanya biashara mingi, sio hii ya kwanza. Na sijafanya biashara na Moses kwa sababu ni nephew ya Caston. Na yeye kukuwa nephew ya Caston, haini stop mimi kufanya biashara na Moses. Tulijuana na Moses na through yeye ndio nilijua uncle yake Caston.
Okay, sasa hii tenda ambayo tunaongelelea mlipewa, were you awarded this tender to supply unga or whatever?
So this tender, actually, I'm the one that they used to send emails to, that you have won the tender. I don't know who sent the email. I think I will get the email. I will find that email. So this is the email. So Mwanyagetinge, this is the email here. The team reviewed your quotations. You will supply farina in phase 3. You are hereby tasked to supply 200 Ziploc mboga this coming weekend on Saturday. Not unga only, even the 200 Ziploc of mbogas this coming Saturday. Please coordinate with the office on how to make this success. First of all, phase 3, I was supposed to supply unga. That coming weekend, I was supposed to supply 200 Ziplocs of mboga. This is an email. No paperwork. I didn't sign any contract with Mwanyagetinge. I came back, I called Moses. Nikaambia Moses, these things, they don't look straight. To just sign any contract. I'm a business person. I have many other companies. It's not only Mwanyagetinge. It's just that me and Moses, we don't leave any opportunity. We are here to grab all the opportunities. Na opportunity kama hii ikitokea Mwanyagetinge, they want 200 bags of unga.
And we were supposed to use our money to buy. They were just giving us a deposit of like 3,000. 3,000 is not 200 bucks za unga. So we were supposed to use our money. But in order for me to use my money and buy unga for Mwanyagetinge, I need a written agreement.
Document.
Yeah, we sign, Mwanyagetinge signs, tujue nani ametupea tenda na nani amepewa tenda. Hata kesho tukikuja tuko na documents inaonyesha ni sisi. So tenda inapeanwa kwa email.
Okay, did you try to call them, whoever sent? Kwa sababu ukireply hapo utareply uliza aje, where is paperwork? Okay, what happened after that? You've received an email, there is no paperwork. What happened?
There is no even phone number here. There was an email there, wakasema they will call. So I waited to call to ask those questions. Were call, I asked the question about the agreement we need to sign down, because I believe in everything. If I work or my company works, I need to file tax at the end of the year. That's why you see the company has even a tax ID number. Umeona hapo umewawekea. So this is something I wanted to do it straight. My other companies, I do the same thing. If I get a contract, I sign contracts. So Mwanyagetinge wakiku email wanakuambia you have won the tender, the next thing is you meet, musign contract, but we never did that. I called Moses, nikaambia Moses, you know what, this, and Caston was never in the picture. Caston never called me. Did you see Caston email? No.
No.
So wameingiza Caston ndani because they are fighting him. I don't know wamekula nini ya Caston ama Caston amekula nini yao, mimi sijui. I've never worked with Caston. Caston never called me for any tender of Mwanyagetinge. I applied as a member because I'm a member and I paid membership fee. Moses too is a member. He paid the membership fee. I work with Moses. I don't work with Moses because he's Caston's nephew. So wakalete Caston kumjoin kwa my company to look like Caston is eating the money. This company received zero money from Mwanyagetinge. Yes, I was given the tender, but the tender was all lies. That is not the way of giving out the tenders. I never signed anything for that tender. So, sikupewa.
So the tender was not the tender was awarded, but you were not given.
I was not given because I was waiting to be called for paperwork. Because I've never seen this kind of tender kwa email.
Kwa sababu walikuwa wanasoma watu wengi huko, sikufuatilia nani ndio nani. Ukiangalia hiyo clip, wanasema kampuni yako ilipewa tenda na ikapewa pesa. Is that what they are saying?
According to that clip, yes, because they listed the companies that they were given the tender for unga, and all those companies, They have been awarded na they have been linked with Caston.
they have been awarded. Kwa hivyo wewe you are among of the 26,000 US dollars zenye zilikuwa kwa hiyo nini list ya Caston.
Yes, because my name was mentioned there.
Lakini hukupata hata shilingi.
And I was not expecting because I did not I did not sign anything and I called.
signed anything.
Okay, ulinikata kidogo.
Are you okay kupigia?
No, kidogo kwanza. Ulinikata hapo. I called Moses, nikaambia Moses this thing hatuja sign any paperwork. I think we should stop communicating because hawatuiti for any paperwork. We can't continue with that hiyo tender. Hawakuambii unga unapeleka wapi, hawakuambii ni lini unga inatakiwa. There is nothing, hakuna information. Umeona email vile imeandikwa. At next weekend 200 ziplocs of mboga. Where am I taking them? So
who is going to pay me?
Yeah. Walikuwa wanatuma tu hiyo email maybe just for kuonyesha mtu alipewa tenda. Kampuni yangu haikupewa tenda na sikufanyia Mwanyagetinge kazi. Na hakuna hata siku moja hata hiyo unga ya bure niliendea. Sijawahi pokea hiyo unga na sikutaka kwa sababu I'm not of that level ya kuendea hiyo unga. Hiyo unga ni ya kusaidia wale ambao hawajiwezi.
Unajua, kwa sababu tumetaja watu majina.
Kuna kitu nataka ni confirm hapa.
Yeah.
Are you okay nipigie Nyamasege simu?
Pigia yeye simu atuelezee.
Ni kama ako kazi.
Tuendelee, akipiga atapiga. Sasa tukuje kwa hii address. Niliona pia aliongelea address ya kampuni yangu ni ofisi ya Caston. Huenda saizi inaweza kuwa ni ofisi ya Caston. Wakati hii kampuni ilitengenezwa, hii ofisi haikuwa ya Caston.
Ilikuwa ya nani?
Hii ofisi at that time ilikuwa ya Moses na mimi.
Okay.
So at that time wakati tulifanya hii
Paperwork up.
registration na kila kitu, hii ofisi ndio tulitumia kwa sababu tuko connected huko. Kuna wakati hata Mwanyagetinge president alikuja akaingia tu kwa hiyo ofisi akatukuta huko, we were doing our business. We were not doing Mwanyagetinge business because that Mwanyagetinge things of unga tuliachana naye because it was not legit. Hiyo ni kitu hata hiyo mboga 200 Ziploc umeona niliwekewa email. Sikukua huko. Lakini si ilikuwa delivered. Si mtu alilete?
Alileta.
Nilisikia watu walilete mboga.
Walileta mboga. Na mtu alilipwa.
Mimi nilikuwa kanisa.
Na mtu alilipwa.
Na mtu alilipwa. Haikukuwa hii kampuni ya Food Distribution LLC ile ambayo waliiweka huko. Na kitu ambacho kimenikasirisha, address kama hii address ni kama apartment. Utaweza ishi kwa hii apartment, kesho nitoke, mtu mwingine aishi huko. So kwa sababu hiyo mtu amekuja ameishi huko, anafaa kuwa my relative ama tulikuwa tunaishi na yeye kwa hiyo nyumba, ama hiyo nyumba ni yangu na yeye. No, mimi nimetoka nimeenda address nyingine. We don't own the building. Enye hiyo offices ziko hapo. Anybody can take any office. If Caston own the office right now, ni yake. But that one doesn't mean hii kampuni ni ya Caston. Caston is not anywhere here, hata sio agent na he's nobody. So huyo jamaa alikuwa na huyo ni Nyamasege ulimuita, ameweka Caston, amemuingiza kwa hii kampuni ndani. Caston knows nothing about my company. I'm the owner, Moses is a co-owner. Na mimi niliingiza Moses, nilipigia Moses nikamwambia hata tukitoa hiyo relative alikuwa anaweka relative wa Caston na makampuni yao. Aniambie mimi nimehusikana aje na Caston na kampuni yangu. Umekuja kwangu umepata mimi ndio niko na documents za hiyo kampuni. Sio Moses na sio Caston.
Ni wewe.
Mimi ndio niko na
document.
Na kampuni haikupewa hiyo Haikupewa hiyo kazi na mimi sijafuatilia na sija supply any unga kwa Mwanyagetinge.
Haikupewa pesa. Kwa sababu kampuni yako haikupewa, lakini imekuwa listed huko.
Imekuwa listed ilifanya kazi.
Utaenda kufuata pesa zako.
Sasa nafuata pesa ambaye mimi sikupeleka unga.
Lakini si wamesema umepewa.
Mwisho wa mwaka hizo vitu zili unga ilikuwa distributed mwaka gani? Si ni 2003 to 2023. 2023 si ningekuwa nimetumiwa 1099 ya kufile tax. Waanzie kunipea paperwork ya tax, alafu ndio wanilipe. Unajua tax form ndio itaonyesha huyu jamaa alilipwa pesa fulani, ndio niende ni file tax. Sina hata hiyo paperwork 1099. Ni kama anapiga.
Basi Nyamasege ndio huyu. Makambi. Yeah, mbuyande. A disclaimer, I want to give a disclaimer. Niko live on camera. Kuna huyu jamaa ambaye alifanya kampuni yake ilikuwa mentioned, so akaita media.
Kampuni yake anasema, first of all ulisema yeye ni relative wa Castone, amepewa hiyo tenda na anasema hiyo tenda hakupewa, alifanya application lakini hakupewa hiyo tenda.
Kampuni gani?
Hiyo kampuni inaitwa aje?
Ndio hii kampuni hapa, msomee. Si huyu ndiye alikuwa anasoma huko juu?
Hiyo kampuni inaitwa
Inaitwa Food Distribution LLCC, ndio hii
Enoch Kerandi unamjua?
No. Who is his partner? Who is his other director?
This company is mine. Mwenye yako under this company is Moses Momanyi, who is my friend.
Who is Moses Momanyi?
Castone is nowhere in this company.
Well, who is Moses Momanyi?
Moses Momanyi is my friend.
Is not Castone's nephew?
I don't go to that extent when I'm doing business with Moses Momanyi. If he's Castone's nephew, that has nothing to do with my company that I've created with him. And I have other company with Moses Momanyi, which is not even Mwanyagetinge.
Let me ask you.
Ask.
Do you know who the distribution company was given the tender of supplying vegetables? Do you know that?
Did they write a check and that check being withdrawn by distribution company?
Yes. Food distribution. Yes, it was.
Can you send us a check? Can you send us a picture of that check? Because I'm the owner.
That's your company.
Na anasema Food Distribution Company iliandikiwa check ya mboga. So I will need the copy of that check. Na mimi nione hiyo check niliandikiwa ambaye siijui.
Okay. Come, you know something?
Yeah.
Why you asking? Because it went through your bank account.
Which bank account?
Kidogo tu, kidogo tu. Makambi.
Was given to Castone specifically. That's
who collected the check? Muulize.
And when we asked where is the check, he said this check, I gave it to the owner of food distribution company. Okay?
So the person who was given, kidogo tu, kidogo tu Makambi. Nataka tuelewane hapa kwa sababu we are on camera and the people want to get this story.
Yeah.
So the who was given the check?
The check was written by the treasurer. When I asked, like, this check of 2,400, who will you give this to? I asked the treasurer. The treasurer said, I gave this to Castone, Castone to take to Enoch Kerandi. So when he said that, I told him, like, why? Okay, if Enoch is the one who supplied vegetables, I didn't see him at all when they were distributing. How come I didn't see him at all? And you guys are saying you wrote him a check. So where's the check? And he said the check was Castone to deliver to Enoch Kerandi.
Okay.
So if you discussing that, we have even the bank statement that this check was given to Food Distributor LLC and it was cash.
What happened? They wrote an email, but all of a sudden, when Enoch Kerandi demanded for the paperwork, they disappeared. The next thing that followed, Enoch Kerandi just saw them distributing food.
Okay.
And that company was not given any kind of check.
It was given a tender to supply vegetables, and according to Castone, according to the treasurer, according to the other distributor who distributed unga, they said you food distribution company distributed vegetables and they were given a check. It's not something we can hide or something. It was given a check of 2,400 and it went through the bank. It was cash. And I can even remember the day it was cash. It was cash, I think, on the 2nd of October. So
So let me ask a question.
Hakuchukua nini, ask his other director, huyo mwenye ako nephew ya Castone, Moses Momanyi, and I I can remember the other name. So it's there. So if he's saying, okay, he didn't receive the money, then who did? And because it went through the account. And if you have Go look at the bank statement, see if that check was cashed.
Let me ask him a question. So I have a question here for you.
No? It's something I know and you answer.
No, I have a question for you. Don't run away. You have talked.
Did you know you were one of the vegetable distribution, like selling the vendors?
Were you there during the distribution of the vegetable?
I was there.
Did you see Enoch Kerandi there?
I don't know you.
You don't know me, but you should know the vendors.
Were you there?
I'm asking you, did you see me there?
No.
Then if you didn't see me there, how is it that I have Mwanyagetinge money and I never supplied?
Okay, that's a good question. Okay, if your company was used.
Used by who? I have the paperwork here. This company doesn't even have a bank account, for your information.
You don't?
It doesn't have a bank account because that deal was shady. It was a shitty deal that I could not go ahead with it. I could not. Sikupewa paperwork ya kusign contract that I'm doing business with Mwanyagetinge. Okay, where is the 1099? Did you see 1099 here for filing tax? Because I was paid. This is a profitable business, mine, not Mwanyagetinge. Mwanyagetinge is non-profitable, but this one is profitable. Mwanyagetinge wangenipea 1099 form ya kufile taxes. Where is the 1099 form for that money?
Who is supposed to issue that? The treasurer, right?
Yeah.
In fact, he should have captured all those information on payments. My friend, that check of 2,400 went through the bank. That money was withdrawn from my bank account, okay? And it was paid to Food Distribution LLC company. Okay? If you say you don't have an account, so ask your co-director or your partner that what's going on here. Because you are saying, yeah, I have another director. Okay, go ask the other director, like, what's going on? Because you might have been the one who supplied. You never know.
Okay, let us call Castoni and then we hear from Castoni's side where the check went to.
I'm done. I'm going back to work. I was on break. In fact, I just took a 10 minutes break to call you. Okay?
All right. Thank you so much. Thank you for your time.
Yep.
Okay.
So, unaona?
So, guys, sasa hii story Hii story ni ngumu.
mpaka kampuni iko na bank account.
Hii kampuni, the original company has no bank account. But the company that was awarded, wanasema ilikuwa cashed kwa Food Distribution LLC.
Okay. Read that card. Which company is that?
Top Line. Pretty Truck Repair.
I have the card with me. That means that company has an account. Read that one.
That's Wings, Enock Kerandi, Pretty Logistics.
That means that second company has a bank with me. This is my personal.
That's personal.
Wacha tupitie tuone kama tutapata kadi ya food distribution. I never opened an account because the deal was not there. This is personal.
Fargo,
It is personal. Sio ya any bank account. All right. When we come here, I have other companies. I have another one more company, which I have even the checks here. You can see ziko under that company, and I will give you this, that Pretty.
There is Pretty LLC and there is Pretty Inc. And Pretty Truck Repair. All those, I have their bank account. This food distribution LLC, I never even went ahead and opened a bank account because of the way the deals were looking from the beginning. I stopped because mi sija sign any paperwork. Unasikia hata 1099 wapi? Haija file tax, it should file tax, then wanitumia 1099, we paid you 2000, they say 2000. Nyamasege alisema ni 2400. So kampuni hii imekula 2400. Na hiyo wakati wanasema mpaka iko na bank account, I have no idea about the bank account. And my name being mentioned there, I can't just be quiet and my name is mentioned. Because if anything happens and they start the auditing and everything, I will be in there because my name is there.
What?
Hizi kampuni zote niko nazo, hata mke wangu haezi enda ku collect check. Ni mimi personally naenda na collect check kwa sababu kampuni ni mimi nina own.
Kitu ingine.
So secretary kama alipeana check, akapeana check ya
Kitu ingine acha nikuulize. I have done my services. Nimeenda mahali nimeshika video. Secretary ameandika check. Ni nani anastahili kupick check? Si ni mimi nastahili kupick check kwa sababu mimi ndio nilifanya kazi.
Yeah, mi ndio nafaa kupick check kama nilifanya hiyo kazi.
So hii story tutakuwa tutaifuatilia. Nitatafuta custodian, nitatafuta viongozi watuambie hiyo check ya 2500 ilienda wapi.
Yeah. Kwa sababu mimi staki jina yangu. Unajua media doesn't forget. I don't want my kids to grow up
knowing ulikula pesa ya Mwanyagetinge.
knowing that Some days back, because I don't know where Mwanyagetinge will end. Mwanyagetinge might end maybe. I don't wish my kids to go to fight for any whatever in Mwanyagetinge hata ikikaa for 100 years, because Mwanyagetinge is just a crap. But in any case, you know, they can use that name of mine to attack my kids.
Exactly.
Like, oh, even your daddy was here, he was corrupt. So I don't want my name there because I've never got any money ya kusupply anything from Mwanyagetinge.
Period.
If Mwanyagetinge feels like I collected the check, mimi, Enock Kerandi, I went there and collected the check ya mboga ama ya unga, they should call me. I'll give them the address the way I gave you. Wakuja hapa niwaandikie check ya pesa yao niwarudishie, because I never supplied. So if I collected the check, I never supplied anything, they should come for their money. Wakuje tukae chini tufanye hesabu niwapatie pesa ile ambaye siku because I never supplied anything.
Kazi yangu mimi ni kutafuta hawa watu tujue, tubaini ukweli na uongo penye huko, tujue. Nyinyi ndio mtaniambia mwenye anaongea ukweli na mwenye anaongea uongo. Mimi nimeinterview hawa watu, mmesikia hii story venye imeenda. Nitatafuta viongozi wote including na mwenye aliandika check akasign, ndio atuambie alipea hii check, alipea nani. Asante sana kwa muda wako. Tutafuatilia, tutazidi kufuatilia mpaka mwisho tujue ukweli wa haya maneno.
Kitu moja ya mwisho before umalize. The reason why Mwanyagetinge leadership is failing. The leadership doesn't even meet the people that have been given a tender. You need to call those people in a meeting, instruct them how they are going to distribute, how they are going to handle the tender. Hakuna mtu aliita hata meeting akasema, oh, tunasikia ni wewe umepewa tender na huyu na huyu na huyu. If they can find my name through my company, they can find my phone number. They would have called me, kuja tender ndio hii, kuja utuambie vile utasupply hiyo unga. It's totally failing because they don't even meet people that they are giving contracts. Hakuna paper mna sign pale yenye kesho watafuata mtu waseme huyu mtu ndiye alipewa contract, Huyu ndio tunafuata. Ati kuna secretary, sijui kuna sijui whatever whatever, kuna president, kuna vice president, kuna sijui nini nini. Hao watu wote ni bure. It's nonsense. Mwanyagetinge leadership is total nonsense. If they can't sit down with the people they are giving contract, wawajue. Unasikia namuuliza swali anasema hanijui, hata hajawahi niona, but he can proudly say my name up there while he doesn't know kama nilipata hiyo pesa ama sikupa.
Ukupata.
So that's the ignorance. And ignorance is a disease. It's a totally bad disease. People fear to think. That's why wanarusha vitu pale juu, hawajui ukweli ambayo unaweza rusha jina ya mtu hapo. Hii ni kuharibiwa jina. Kama mimi, hiyo ni jina nimeharibiwa. And Mwanyagetinge will get in trouble one day, and these people will be accounted for everything they are doing and just throwing names all over and connecting Caston with all the names. Mimi watoe yangu hapo. Kampuni ndio hii, kama ilienda ikaandikwa check, ikaenda hiyo check ikaenda ikawekwa kwa bank ambayo iliwekwa. Sio banki yangu, sina banki ya hii kampuni, sijui hiyo ni bank gani, na sijawahi pokea check. So they should go back, wa clean themselves. Hiyo leadership wakae chini, waelewane, wa clean themselves na wajue kitu ambaye. Na by the way, about food and hii unga, mboga, who are the people that usually collect the unga na mboga? Wewe ukiangalia ni kina nani? Si ni manasi wanatoka kazi. They pass by, get unga. Ma CNA. People work at medical assembly. They collect, even some of them get even 4-5 ungas. I know some of my friends that get even 4-5 ungas. Do they really need that unga?
They really don't need it.
They don't need unga.
They're not needy.
We have kids in Kenya that suffer. Why is Mwanyagetinge not buying even school supply for kids? Because kids are innocent. Why giving people unga that they will eat for just few days? And the people that are getting unga ni people that wamejiweza. That's why I've never gone for Mwanyagetinge unga, na huwezi ukaniona huko. Ati mboga ya Mwanyagetinge naendea ama unga ya Mwanyagetinge naendea. I will never go there because all that is a sketch wameweka ya kuiba. Waonyeshe unga watu wamepewa unga. They are lying to the state. They are lying to the people that are donating money to Mwanyagetinge. And if it gets to that time that people are needed to give evidence that Mwanyagetinge is lying to the state, I will even volunteer
to give the evidence.
To give the evidence, the people that are receiving that help, they are not supposed to receive the help. A nurse should not receive unga from Mwanyagetinge. For what reason? What is Mwanyagetinge for? Maybe I'm the one who is wrong.
It's to help.
To help who?
The needy.
The needy.
Yeah.
Do a nurse really need a bag of unga? Does the president need a bag of unga? Does the vice president need a bag of unga? I know they both got one. Do they need it? Nyamasege himself, huyu nimesikia unamuita Nyamasege. I know he got a bag of unga. So ulisikia alikuwa kazi. Does he need that bag of unga? All of them are corrupt. From the people that are getting food for the needy people. We have kids in Mankato.
The problem,
We have kids, Kenyan kids in Mankato.
The problem with the county staff and wacha niwatetee hapo. Hennepin ikitoa grants. Hii grants, it's circled. It's circled watu wa Hennepin County.
So, this Hennepin County, it's good. We don't have international students up in Hennepin County that are Kenyans, that they really need help.
They are.
Some of them, they skip even meals because they can't even pay their school fees. Those are the needy people. There is people here wenye tunajua ni wagonjwa, they don't even go to work. We know them. Some of the people here are old. We know them. They are in the same Hennepin. They can't even drive to go there and get the unga.
Get that unga.
Why can Mwanyagetinge track those people, take the Help to them. Wanapea people that don't even really. Mimi hata mwenye amekula hiyo pesa ya Mwanyagetinge na mwenye amekula unga ya Mwanyagetinge, knowing very well they can afford unga, but they are taking unga from Mwanyagetinge. Everyone, hiyo ni scam because you are not needy.
All of them are corrupt.
They are corrupt. Mwanyagetinge, the Mwanyagetinge yote iko corrupt. I wish, I don't want, but I wish ningekuwa president wa Mwanyagetinge.
Wewe huwezi taka.
Siwezi taka kukua, but in case mimi ndio tuseme saa hizi niko president wa Mwanyagetinge and that grant imewekwa kwa meza, ndio hii grant. Why do you have a vice president and all the secretaries and all those group of people? Why can't you call a meeting? Put the money on the table. Discuss. If you cannot, like muko, whatever, you can't even get to a conclusion, call some few members. Discuss how the money itaenda kutumika aje. Sio unga, sio nyama choma. Si unaona wanachoma nyama? Will that really help the community of Hennepin? Nyama choma? No. I can feed all those people with nyama choma hapa kwangu without the help of Mwanyagetinge. So, Mwanyagetinge is a scam. And this scam of Mwanyagetinge, one day, one day, people will go to jail because of this money of Mwanyagetinge. Now they are enjoying.
That's a prophecy.
Yeah. One day someone will go to jail. They are enjoying right now. Wanatukanana. You see on the group of WhatsApp, some people bring their documentation home. Mi nimesoma, niko na degrees. People do have degrees, but they don't shout out here. Wakikutolea file yao ya degrees, we una shout uko na degrees, utazimia. Some people wanaleta relationship matter into Mwanyagetinge forum. Oh, we una date huyu, una date huyu. That's none of Mwanyagetinge business. They are adults. If they are dating,
those are their rights.
It's their right. Haukukuwa na wao wakianza kudate, you don't know why they are dating. So things like that should not be brought to the Mwanyagetinge forum. People in Mwanyagetinge WhatsApp group and the other one, they have like a, it's like a personal, they have personal issues. They are just connecting Mwanyagetinge to it to cover, but actually they are fighting their personal fights, not Mwanyagetinge. They're just using Mwanyagetinge. So, nikimalizia mimi, I've never received any money from Mwanyagetinge. I've never supplied anything to Mwanyagetinge. And I don't have a bank account for this company. If there is a bank account somewhere out there, it is not connected to me. I didn't open it.
Okay.
So, follow those people, ask them the check, 2800. Wakuja hata sisi tukule, watupe hiyo ka check. Tukule tu feel vile wao wana feel.
Thank you so much. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa muda wako. Comment section hapo chini, enda weka comment yako hapo, unatazama namna gani, unaona namna gani, what's your opinion? Remember to subscribe, like, share and comment. Thank you so much. May God bless you, my brother.
Yep.
Thank you for your time. Watu wamesikia hukupata tender, you never received the money.